Kweli nataka niseme kikosi kina usajili mkubwa kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye kombe la shirikisho na ligi kuu ya Zanzibar. Walikuwa na kikombe hicho cha ligi kuu ya Zanzibar apokee salamu zetu. Maandalizi tuliyofanya leo umedhihirisha waziwazi kwamba klabu bingwa Zanzibar ameondoka, povu linamwagika, kuonesha kwamba dakika 90 zote uwezo wa kikosi ulikuwa ni mkubwa. Timu ya KMKM haikuja kimasiara safari hii. Tulikosea kwa kwenda, lakini mwaka huu 26-27 KMKM ushindi ni lazima. Tunatoa taarifa za wazi kwa wale ambao wamejipanga au ni washindi wa kombe la Zanzibar, klabu bingwa Zanzibar safari hii 26-27 kombe hilo litarudi baharini, kwa sababu tunajua kwa nini nasema hivyo. Kulingana na usajili ndio usajili mkubwa kwa gharama kubwa. Leo hii tulikuwa na mechi hapa ya kombe la Ngao ya Jamii, nimeona wachezaji wangu walivyokuwa wanavamiwa kwa sababu kutaka kudhoofisha nguvu za kikosi kujiandaa na ligi kuu na mechi za kimataifa. Ilibidi baadhi ya wachezaji ni wasiwaingize na baadhi ya wachezaji ni watoe kwa kuona kwamba na maandalizi ya mechi kubwa ambayo ina heshima kubwa kwa serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa ujumla wake michezo. Kama mnavyojua, KMKM katika swala la michezo ndio timu pekee ambayo inafanya vizuri katika ngazi za kimataifa. Kwa hiyo niwape taarifa na michezo wote wa Zanzibar wawe tayari kushangilia timu ya KMKM hivi karibuni katika kombe la shirikisho, tutacheza uwanja wa Amani, tutafanya mambo yetu na timu ya Libya. Tunaomba wananchi mje kwa wingi, kwa sababu maandalizi ni makubwa, mje kushangilia timu yenu. Timu ya KMKM uwezo wake kimichezo ni mkubwa sana, sote tunalijua hilo, na niseme wazi, katika mpira wa leo huu tumeonyesha uwezo wetu mkubwa, lakini kama mnavyojua penalty hazina mwenyewe, penalty hazina mwenyewe, penalty hazina mwenyewe. Mikakati ya timu kufanya vizuri iko pale pale, na nyinyi wenyewe mmeona timu imefanya nini leo. Huo ndio utaratibu wa KMKM kuanzia sasa na tunavyoendelea. Tutaendelea kukamilisha mipango yetu, kazi ya utendaji kuhusiana na mipira na kwenda vizuri, na tumesema kwamba tutasubiri dirisha dogo tuweze kufanya miujiza mingine kuhakikisha kwamba kila game tunaoingia tunafanya vizuri.